Yuzo. Yuzo mdogo wangu. Umemuua mdogo wangu. Kwa nini umefanya hivyo?
Unakosea sana. Si mimi nilifanya hivi.
Huyu mzee ana akili kweli? Yaani tumekukuta hapa alafu unatukataa. Oa, tunadili naye.
Subiri. Marehemu kashuhudia kila kitu. Atazungumza ni nani kamfanyia haya.
Usiletee mzaha. Una dakika moja ya kuniambia kwa nini umemuua mdogo wangu.
Pastor.
Hapana, mwacheni. Yupo aliyofanya hivi. Kuna mahali nilikuwa nimeenda kuiba. Wakati ananikimbiza nikakimbilia hapa. Nguvu zilikuwa zimeniishia, nimechoka sana. Ghafla nikaona nyama mbele yangu. Nikaanza kuila kwa sababu nilikuwa nimechoka na njaa ikawa inaniuma sana. Wakati nakula ile nyama, ghafla nikamwona mtu ambaye nimewahi kumuibia, ndiye aliyenichinja. Mwacheni, sio yeye. Yupo alofanya.
Yuzo. Yaani mpaka sasa hivi bado sielewi. Yaani ni mazingaombwe ama ni ukweli? Hivi inawezekanaje? Yaani mimi tangu nazaliwa mpaka kufika hii leo sijawahi kushuhudia maiti anazungumza. Alafu yule mzee mimi niliona akakimbia upande mmoja na nyinyi mlikuwa. Yuko wapi?
Kwa kilichotokea kule hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kila mmoja alikimbia kivyake vyake.
Na yule mzee ni nani?
Oh, yule mzee sio.
Yule mzee atakuwa mchawi.
Jamaa, mimi Yuzo ndugu yangu siwezi kumwacha kule peke yake. Naombeni mnipe support twende kule tukachukue mwili wa Yuzo kwa ajili ya kuja kustiri.
Tena kule.
Lili bwana tukampe support ndugu yetu bwana.
Wa! Sio kinasi kama la mafukelea. Kule polini kuna mambo mazito kule bwana.
Ngoja mimi nikampe support ndugu yangu. Niye baki ni hapa.
Ila ndugu yetu yule, twende tukamsaidie tu.
Ya bana haraka huyu.
We nani?
Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unafanya nini mahala hapa peke yako?
Si unaona nakata kuni au?
Sehemu hii si salama kwako. Ondoka mara moja.
Mimi mbona waga nakuja mara kwa mara mahali hapa na hakuna shida yoyote.
Nini kimetokea?
Kuna babu hivi nimemuona, alafu kaniambia niondoke mahali hapa, wakati yeye pia anaondoka. Kabadilika na kuwa mtu mwingine. Lakini pia nilivyomuona kama kuna kitu kakibebelea hivi na kakimbilia kule.
Bila shaka atakuwa yule mzee.
Mzee?
Mwanangu Wini, mbona umechelewa? Alafu kuna sehemu beba ndogo. Au ndio uvivu mwanangu huo?
Baba, sio hivyo. Yaani kilichotokea huko polini wewe hujui tu.
Kitu gani?
Hivi tutamsaka huyo mzee mpaka muda gani? Na je, kama tukimkuta hajachukua hiyo mwili? Manake muda unazidi kwenda. Na mpo lini kuna dudu wakali bwana.
Afu sikiliza. Hivi tumekutana na dada pale katuambiaje? Sikamuona yule mzee pale. Na hata kama sio yeye alimchukua, ila tukimkamata atatueleza nani kachukua mwili. Tuambia mambo ya kijinga jinga.
Sikieni. Mimi nimeshamjua nani kafanya hivi.
Ni nani?
Hebu nifuateni.
Hata Yuda alimsaliti Yesu bwana.
Karibu.
Habari za saizi.
Salama, karibuni.
Naomba mtoe Abu humo ndani.
Abu hayupo, amesafiri.
Ana muda gani tangu asafiri?
Ana siku kama ya tatu leo.
Ni uhakika?
Ndiyo, na sioni sababu ya kuwadanganya.